Mpaka wazee wa pale wasema sasa hivi kijana ndio mara kana mimi nilikuwa ni mgeni. Vipi sana sana, basi ikawa tunagawana sasa. Kama siku kwangu siku tatu, siku ya ile anataka kuondoka naenda kwa wazee wa mji malizia pale. Na alipokuja hapa kuna bwana mwingine anaitwa Suleiman yuko tunaye, akaa kwa Sharifu Alawi kule Lemara. Basi yeye akamwambia Suleiman, haya chagueni nyie Suleiman wawili nifikie kwa nani sasa? Kidogo kule kulikuwa kwa mbalimbali, basi wakasema karidhia tuingie. Alhamdulillah, mpaka fariki alikuwa akija, tukaanzisha kituo cha Maulidi Jumamosi ya kwanza mfungo sita kwa Ramadhani. Alhamdulillah. Basi na walioacha wanaendeleza.
Pate dua sasa, wae magari ya moshi sasa, jioni yanaanza kuona.
Sisi pia tufurahi kuja kuona Sheikh Suleiman, na tumeomba kuja hapa ili tupate dua zako, kwa sababu wewe umepata dua zake.
Sawa sawa, ndio, naam.
Sasa na wewe tupe na sisi inshallah, ndio sisi tuelekee Moshi.
Sijakataa, lakini juu ya mgeni na baraka zaidi.
Lakini mgeni akifika kwa mzee, kwa wazee wao, huwa haona tena ugeni, ile ugeni ishaondoka sasa.
Sawa sawa.
Sasa iliyobakia ni mzee.
Sasa nyie mmekuja kwa niaba ya Sayyid Muhammad Albidh. Ninaona kama ndio Muhammad Albidh ameingia, kwa hiyo dua nipate kwenu.
Allah,
Sasa na moto nishautayarisha. Kwa napata mbili hapa, napata hewe. Bahati nzuri juzi tu siku mbili hizi nimemwota.
mashallah.
Kwa hiyo
Tupige Fatiha, tusome zile sura zake.